Karibu sana mwanamichezo, hapa ni stesheni jijini Dar es Salaam na hii ni Bongo Headlines. Mbele yetu ni mchungaji wa Yanga kwa ajili ya kujadili yale ambayo yamejili na yale ambayo tunatarajia huenda yakajiri katika michezo hapa Tanzania mpaka barani Afrika, nje ya mipaka mpaka huko Ulaya na mabara mengine. Kombe la dunia linaendelea na sisi ni wanamichezo, tuko kwa ajili ya kuzungumza yale yote ambayo yanahusu michezo. Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana?
Mimi nipo vizuri, upo vizuri kabisa?
Niko vizuri. Umesema kombe la dunia umeniumiza sana.
Kwa nini?
Timu zangu zote hazijaenda bwana.
Zote?
Mimi ni Mkameruni afu mimi ni Mwitaliano, lakini zote tuko nje. Kwa hiyo mimi Hajashiriki miaka 3 sasa.
Ambaye hajashiriki kabisa.
Kwa hiyo naangalia kama vile naangalia ndondo tu kombe la dunia.
Hujapata timu mpaka sasa?
Bado sijapata. Na timu zote zinazovaa rangi ya njano zote zinafungwa. Kwa hiyo nimeamua kutulia tu sasa.
Basi nikukaribishe Morocco.
Wale wanatubagua na mimi nawabagua. So wanasema sio Afrika wao. Kwa hiyo na mimi nawabagua, siwataki vile vile.
Sawa sawa. Mchungaji, basi tujadili yale ambayo yamejili hapa Tanzania hasa kunako michezo. Tumeshuhudia maparedi mawili yakifanyika katika weekend iliyokwisha. Young Africans yakitangulia, Simba akifuata siku inayofuata. Lakini imekuja na vioja vingi kweli kweli. Tuangalie pia na mchezo wa fainali ambao umepelekea Simba wafanye paredi la CRDB Federation Cup. Azam Football Club kwanza wamesusa medali. Cha pili, Jamali Bakhresa amezungumza mengi hasa kwa waamuzi, amewashtumu na ligi yetu kaishtumu, hasa haina usawa katika kwenye masuala ya haki na usawa.
Ni kweli fainali imechezwa, tumeona, na yule mzee nimemsikiliza si mara moja si mara mbili, nilikuwa nasikiliza ili nitafakari kwamba kakurupuka au ni sawa. Jamali Bakhresa ni Mtanzania wa hapa hapa, sio kusema labda ni mwekezaji amekuja kuwekeza, anajua soka la hapa, lakini kufikia mpaka bubu kuongea, maana yake ni kwamba yamemfika, amefika mwisho. Ukweli ni kwamba zile fainali zilikuwa na vioja vingi sana. Kwanza refari kabadilishwa masaa kwenda kwenye mchezo wenyewe. Sasa kwa akili ya kawaida tu wewe unawaza nini? Na maamuzi yale yaliyokuwa yanafanyika, mtu alikuwa ananyosha kibendera hata kama mpira unaelekea kwenye eneo la Simba wenyewe, lakini ananyosha kibendera umeotea. Sasa unajiuliza, huyu kaotea, huu mpira anauona unakoenda? Kumbe ni maelekezo yale, wanajisahau kama mpira hauendi kule wanakotaka kulinda, wananyoosha tu kutimiza maelekezo ya mabosi wao. Kiukweli nauma, lakini mimi niseme Simba hakuwa na shida la kombe. Simba hakuwa na shida na kombe hili la CRDB. Kwa sababu kama ni kombe la CRDB hajaanza kulichukua leo, kalichukua miaka ya nyuma. Aliweka paredi? Hajaweka paredi. Maana yake ni kwamba shida yake ilikuwa ni paredi. Shida yake ilikuwa ni paredi. Sasa atafanyaje paredi bila kupata cha kumfanya akafanye paredi? Kwa hiyo ilikuwa kwa namna yoyote ile achukue, kwa sababu waliokuwa wanalitegemea kuchukua ili wafanye paredi imeshindikana, na bado wana kombe jingine mkononi. Wangeshindwa na hilo, wangewaambiaje watu wao? Kama tu hilo paredi lenyewe wameenda kusimama pale Jangwani, wanamsema hatumtaki Mangungu, wanakuja kusema hatumtaki Mangungu kwenye eneo letu. Kwa nini wasiende kusema? Kwa ina maana wana mambo mengi wanayo kifuani, lakini sasa walikuwa wanajua watayafanyaje.
Kwa kauli hizo zimesikika pale Jangwani.
Changu si ulikuwa unasikia hatumtaki Mangungu wakati wanatizama jengo la Yanga. Kwa sababu wana mengi ya kusema, wana mengi, lakini watamwambia nani na wapi? Kwa hiyo ile fainali ya Zanzibar ilikuwa lazima Azam hata angefanyaje. Wewe refari alikuwa anapuliza mpira ukipigwa kwenda golini tu refari anapuliza. Sasa unajiuliza sasa kapuliza faulo, kapuliza umetoka, kapuliza kipa kadaka. Yaani ndio fainali ya kwanza kipa kidaka filimbi inapulizwa. Yaani filimbi inapulizwa kipa wakati anaenda kudaka. Maana yake ni kwamba mpira uliokuwa unaenda golini walikuwa hawataki ulete madhara aina yoyote. Kwa sababu wale kama wangefika penalty hazina mwenyewe, unaweza ukapigwa ukatolewa, utaenda kwenye paredi. Kwa hiyo nia ya Simba kwenye ile fainali ilikuwa sio kuchukua kombe, ilikuwa ni kwenda kutengeneza paredi na wao wafanya ambao wameisubiria ndani ya miaka 5. Kwa sababu kila mwaka wanaumizwa na Yanga kwenda kufanya kelele kwao. Sasa walikuwa sisi tutafanya lini? Sasa ile ndo walikuwa wamepata loophole ya kwenda kufanya paredi lao. Hakuna champion wawili ndani ya nchi moja, haijawahi kutokea. Na ndio maana wao walikuwa wanaandika champion, CRDB champion, CRDB wenyewe wanaandika winner, kwa sababu kuna utofauti wa winner na champion. Kwa hiyo si bingwa champion wa nchi hii ni Yanga. Hawezi akatokea champion mwingine kwenye nchi hii. Champion ni Yanga. Hao wengine wanaoshinda mashindano madogo madogo sio champion, ni mawina tu, washindi tu. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, hii inaleta fundisho kwa watu wa mpira kwamba wanapoandaa mashindano wawape semina hawa wanaoendea hayo mashindano, kwa sababu kuendelea kuandika champion huku mwandaaji mdhamini anaandika winner, kulikuwa kuna wachanganya watu. Mimi nimepokea simu nyingi kutoka kwa wanachama wangu na watu wa, kwa sababu kisha ingia humu kwenye mambo ya mpira humu, wengi watataka wapate ufafanuzi, kwa sababu wanatuamini kwamba kuna mengine ambayo tunayajua japo sio kwa usana, lakini kwa uchache wake. Kwa hiyo walikuwa na ndio mimi nikawaeleza, angalia yale mashindano ya ngumi. Ngumi hakuna champion, kuna mshindi tu, kuna winner. Ananyanyuliwa mkono, sio champion, ni winner, kwa sababu kashinda tu kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna mashindano, kuna trophy ya muda mrefu, kuna mashindano ya muda mfupi ambayo yanatoa washindi tu. Kwa hiyo yule bingwa wa nchi hawezi kuwa winner. Bingwa wa nchi hawezi kuwa winner kwa sababu tayari kesha kuwa winner kwenye mechi nyingi. Kwa hiyo hii ya mwisho ambao wengine hawajamfikia, yeye ndo champion. Umenielewa? Kwa hiyo ndo hivyo basi. Kwa hayo machache ni kwamba kweli wamechukua, lakini wamechukua kwa maumivu ya wengine. Azam na Yanga wamekutana fainali mara mbili, lakini hujawahi kuona mtu anasusia medali, hujawahi kuona mtu anatoa matamko ya kusikitisha. Na mimi nawaambia wenye mamlaka ya mpira kusema sisi kwamba TFF ni mbaya, hatuna chuki nao. Wao wangekuwa wanatuita sisi, sio kwa kutuita kwa nia ya kutushtaki, kwa tuwaeleze tu kwamba hivi nyinyi mnasema TFF ni ina ubaya gani? Mbona sisi tunajiona tuko sawa? Sisi tuko huku mitaani tunaongea na kila mtu, kuna mambo ambayo tunayaona wao ambao labda wanakuwa hayawafikii. Kwa hiyo sisi tunaposema TFF ni imeoza, TFF ni mbovu, wanatuchukulia kama siku hizi mitandao ina upana mwingi, sasa hivi kila mtu ana uhuru wa kuongea, sasa hivi kila mtu, lakini sawa, kuna wengine ambao wangeweza kusikiliza mpaka mwisho, afu akaelewa akamwambia nitafutieni huyu mtu amesema hivi, ana maana gani? Sio kwa nia, sio ya kupelekana polisi au sio ya kushtakiana, ni kutaka tu kupata mawazo kwa undani, kwa sababu mawazo mengi huwezi kuyasema kwenye kamera kama hivi. Kwa hiyo yangewasaidia, yangewajenga. Mfikirie sasa mtu mzee mzima kama yule anasema, anakumbusha mpaka tawala zilizopita. Kwa sababu tawala zote yupo yule, ni mzee kuliko sisi, na wakati mwingine ni mzee kuliko hata wao wenyewe wanaoongoza hivi vyama vya mpira, lakini mzee mpaka kufikia hivyo. Na bubu baba akiongea, bubu akiongea amepata uchungu kweli kweli. Wanasema yani bubu anaongea kwa uchungu mbili tu, kumpigia mwanae au kufiwa na mwanae, ndio unaweza ukasikia uchungu wa bubu mpaka anaweza kuongea. Haya mengine anaweza kuvumilia. Lakini sasa ukiangalia mzee Bakhresa anakutana na mambo mengi, anaandaa timu, anakuja kudhulumiwa haki yake tu hivi hivi, naye ni binadamu, hakuna mtu hela yake sio muuma. Sasa ndo tuone sasa watatoa adhabu gani kwa Bakhresa kususia medali ambazo wameandaa wadhamini, na ile trophy ilikuwa inaangaliwa na watu wengi na imetokea kitu cha aibu namna hiyo. Wanaenda kutoa adhabu gani? Tunataka tuone adhabu kali kama sisi Yanga tunavyopewa adhabu kali tukifanya makosa. Sio Yanga afanye kosa apigwe faini milioni 100 kwa kosa ambalo hawajui hata madhara yake. Madhara ya kukataa kwenda kuvaa medali ni madhara makubwa, yanaleta sintofahamu kwenye mpira wetu,
Yanafuta taswira hata ya mashindano.
yanafuta hata taswira ya mashindano kwamba hayana maana, kumbe wanawanyong'onyesha hata walioziandaa zile medali. Kwa sababu medali kuziandaa medali za silver sio kazi ndogo, ni hela nyingi. Lakini sasa unaziandaa tena zinakuja kurudi kwako, hata wewe mwenyewe uliziandaa unajisikia vibaya. Kwa maana hiyo basi tuwaone sasa hiyo adhabu itakayoenda kutendeka iendane na ukubwa wa kosa, sio kosa anafanya Yanga adhabu inakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo, lakini kabla hawajampiga faini huyo mzee, Ya kuzuia watu wake wasiende kuvaa medali, waangalie nini kilichosababisha, wajiangalie wenyewe wako sahihi, chanzo cha tatizo.
Chanzo cha tatizo.
Kwa sababu ukiangalia kweli ule mpira, hata mtu ambaye hana akili timamu anajua kulikuwa kuna maelekezo, lakini maelekezo hayo yalikuwa yanalenga kupata kombe. Nimesema ilikuwa sio kipaumbele chao cha kwanza. Kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni paredi, ili waweze kupata paredi. Kwa hiyo sasa wahusika wa wale wa kutoa maelekezo walikuwa wanaumizwa na hilo paredi linaenda kusimama kwenye jengo lao linawakela. Kwa hiyo nao walikuwa wanatafuta namna tu ya kuweza kuwafanikisha nao kwenda kukela kwenye jengo jingine. Mimi nasema kwenda kukera Yanga kwenye Simba kwenye klabu ya Yanga sio shida, ndo utani wenyewe.
Nasikia walichimba dawa hapa
Kuchimba dawa manake ni kwamba hiyo sisi inatuonyesha Wachina walikuwepo pale. Kwa hiyo wametuonyesha kwamba kumbe eneo lile linafaa kwa kutengeneza washroom.
eneo lile.
Eneo lile kumbe walimetuonyesha kwamba hapa itakuwa sehemu nzuri ya kwenye uwanja kutengeneza nini? Washroom ya watu kwenda kujisaidia. Wachina walikuwepo wameona. Kwa hiyo hiyo wasifikiri kama wametukomoa, na ndo utani ulivyo. Mimi nimeumia sana wale watu waliokuwa na wapiga mawe. Utani hauko hivyo. Utani ni kukelana, ila tu kama labda wao ndo walianza kupiga mawe hilo ndo kosa. Lakini kama wamekuja tu wanapita na gari lao, mbona sisi pale tunapita na hatukai sana? Umezidi sana labda dakika 20 au dakika 15 au dakika 30. Si ndio? Basi nao wangewachwa wakamaliza hamu yao ya miaka 5 hiyo ya kusubiri nao wakele, wakele wakaondoka. Lakini kupigana mawe mimi sijaipenda sana. Kwa sababu watani wa jadi ni kukelana, na sisi tumewakela sana. Lazima tuwe wavumilivu ili tuweze kuendana na utani wetu wa jadi, lazima haya ya kukelana yawepo. Yeah.
Lakini mchungaji, tunaweza tukazungumza kwa uchache tukio la Feisal limeshaanza kuchukua majukwaa kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anajadili ya kwake kwamba Feisal kile alichokifanya mchezaji professional ni sahihi. Kwa upande wako nini ambacho unakingamua kwa tukio lile?
Sasa kuna professional kuliko Zidane. Kuna professional kuliko akina Eric Cantona. Katika mpira kuna tempa. Katika mpira kuna kuamka vibaya, katika mpira kuna kujisahau, katika mpira kuna kupitiwa. Mimi Feisal Salum nahesabu kama vile ni ajali tu kazini. Sasa ya mengine tutamwachia yeye. Lakini pia kabla ya kupewa kadi nyekundu angalie nini kilifanyika. Kwa sababu kama refari angeweza kuamua lile tendo alilokuwa anatendewa kabla yeye kurusha ngumi asingerusha. Lakini kang'ang'aniwa karibu mita moja nzima na mtu anamninginia tu, akadai ni binadamu, akapandwa na hasira. Kwa sababu sifikiri wachezaji wana mioyo tofauti na ya kwetu, ni ile ile. Wanapata hasira kama sisi, wanawaza vibaya kama sisi, wanawaza vizuri kama sisi. Kwa hiyo na yeye labda kitu kilichomwijia kichwani ni kuona kama labda huyu ananiharas. Basi ni mambo ya mpira, siwezi kulijadili sana, ila kwa kadi aliyopata ni sahihi. Siwezi kusema refari amekosea. Lakini pia tuangalie refari kabla ya kupiga yule mtu, angeangalia ile action, kwa sababu mpira ulikuwa kule kule ambako anatazama, angeweza kutoa action mapema kabla hata ya yule kureact. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana bwana.